Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Tuingie kwenye awamu ya tatu ya makala yetu ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Daktari Leonard Sang na Kiptuya Kipkorir Koech, asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Mnasema kwamba ni mada nzuri sana ya kuijadili. Asante sana kwa kufuatilia mtazamaji. Bila shaka tutakuwa tukisoma jumbe zako. Beki anafuatilia laini zetu za simu ziko wazi, unaweza kutupigia simu tupate kusikiza hisia zako. Kuna mtazamaji mmoja ambaye amesema ni Sadik, alinunua mifuko 30 ya mbolea fake, na tumesikia kadhaa wakisema walinunua mbolea ambayo ni ghushi. Huyo ni mkulima mwenzako, anashindwa sasa, hii mbolea nitaipeleka wapi? Hmm? Na sasa hivi tunaposikiza wanasiasa nao wamesema hivi ni vita vya kisiasa, si kweli. Na huyu ni mtazamaji mmoja peke yake ambaye amesema amenunua mifuko 30. Unadhani ni vita vya kisiasa au kuna ukweli katika madai yaliyopo?
Sisi kama wakulima hatutambui siasa, yetu ni kulima, tujui ni siasa wanapigana kiwanasiasa kivipi, lakini yetu ni kulima. Sasa kama huyo mkulima alinunua mifuko 30, huyo lazima ameenda hasara kubwa sana, na nadhani kujitoa hapo itakuwa ni ngumu. So na inamvunja moyo kama mkulima. So sisi hatutambui siasa, yetu ni kulima.
Na umetaja mara kadhaa kuhusu kuvunjika moyo, kuvunjika moyo. Hiyo imani ya wakulima itarejeshwa vipi katika kipindi kama hiki? Kwa sababu tunatarajia kuwe na kilimo ndio tupate utoshelevu wa chakula. Sasa hivi endapo nyote mmevunjika moyo itakuwaje?
Mkulima ni mtu kuvumilia na kutulia, sababu unaweka mbegu yako na unakaa kwa muda kama wa miezi 3 ndio upate mapato. So serikali ikaweza harakisha wasuluhishe hii maneno. Mkulima ni mtu kuvumilia, lakini tukiona ikiendelea namna hiyo tunaweza fikiria vingine tu, tujaribu biashara zingine,
Na kuna mmoja pale aliuliza utajuaje ni mbolea ipi ambayo ni bora katika kilimo? Kwa sababu wewe binafsi ulisema mna mifugo pale nyumbani, utaingia uchukue uchafu wa kuku pale, ng'ombe na kadhalika, uweke shambani, inatosha?
lakini haitoshi.
Haitoshi.
Haitoshi. Nini ambacho kinahitajika cha ziada? Kwa sababu wakulima wengi sasa wamesema watageukia hiyo mbolea ambayo ni rahisi kuitengeneza pale nyumbani.
Mbolea imekuwa kwa miaka ya nyuma pale imekuwa ya bei ghali mno kwa mkulima. Unapata wakulima wangeweza kumudu mbolea kwa bei nafuu. So ni sisi kama manufacturers tukuje na innovations na ukulima ambao unaweza mbolea, samahani, mbolea ambayo inaweza kuwa ya bei nafuu kwa mkulima, lakini mbolea standard kwa mkulima ambayo inaweza saidia kwa productivity ya mkulima pale kwenye shamba lake.
Na unaposema mbolea ambayo imefikia viwango, ndio mbolea ifike sokoni, inapitia taratibu gani?
Naam.
Ama iingie pale NCPB au ingie dukani au imfikie mkulima, inapitia taratibu gani? Kwa sababu awali ulitutajia kuna makampuni mengi tu ambayo yanatengeneza mbolea na labda huenda ndio kuna urahisi wa kutengeneza mbolea ghushi.
Naam, naam.
Taratibu ni gani?
Kwanza kabisa ndio mbolea ingie sokoni, lazima the manufacturer akuwe satisfied. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni lazima mbolea ambayo yenyewe ikuwe imefanyiwa kitu ambayo imefanyiwa testing. Testing inamaanisha lazima ikuwe kuna mambo ambayo yanaitwa demo farms. Lazima farms ionekane hii mbolea imetumika hapa na hapa na imefanya hivi na uzalishaji wake ni kiwango hii ama kiasi hii. Na pia kutakuwa na certification za shirika la KEBS, na ambayo ni shirika ambayo inaangalia ubora wa bidhaa zote, si mbolea peke yake, lakini bidhaa zote kwa ujumla ambayo inaingia sokoni.
Kwa hivyo huwezi kuuza kama hujapata hivyo vyeti.
Na hauwezi kuuza kabisa, la hasha, kabla hujapata hivyo vyeti.
Na kuna mmoja amesema kwamba tatizo si haya makampuni, ni waendeshaji malori.
Naam.
Anasema wanashirikiana na wale watu wa magendo, wanatengeneza, wanachukua mbolea, wanachanganya. Kuna uwezekano wa kitu kama hicho kufanyika?
Hizo ni fikira zake Zubeida, na ni vizuri, si ni vizuri pia amefikiria jinsi ambavyo amefikiria. Sasa hivi hatuwezi sema ama hatuwezi kuwa specific ni mbolea ghushi inakuja vipi sokoni, manake ni jambo ambalo hata sisi tunajaribu kulifanyia uchunguzi zaidi tujue ni jinsi gani mbolea ghushi inakuja sokoni.
Wewe binafsi ulisema hauwezi kujua hata ukiuziwa leo.
Huwezi kujua. Sasa labda unasikia mkulima anasema labda afungue aone, na kama huyo mwenye alinunua mifuko
30.
utafungua yote then kubeba utabeba aje ukielekea nyumbani?
Kwa hivyo suluhu ya kudumu nadhani itakuwa gani?
Suluhu ya kudumu ni serikali itie mkazo, wajue ni vitu gani iko kwa duka. Tukienda pale kwa ile maduka wameturecommend tuende tununue hapo, wanajua ni bidhaa gani mkulima anauziwa. Serikali hapo tu ndio inasaidia.
Na kuna vile ambavyo wakulima mmesajiliwa, kwa sababu awali nakumbuka ukisema kwamba nani atazungumza kwa niaba yenu. Mmesajiliwa, mna viongozi au mnawasiliana vipi na wale ambao wako uongozini?
Wakulima sahii tumejisajili, tumesajiliwa, kuna namba unaenda pale, kama ni fertilizer unachukua, unaenda hapo kwa siri unachukua KFA, kuna venye tumesajiliwa. Na sisi kama wakulima pale mashinani tuna vikundi tumeunda, tunasema ni chairman wetu, na sana sana wakulima si wenyewe tuelimishana. Huyu ataniambia nilitumia bidhaa fulani na ndio manake mazao yangu ilikuwa bora kuliko yako. So wakulima sisi pale ndio ni kama tutajichunga wenyewe kwa wenyewe.
Naam, na awali vile vile kunaye ameuliza kama anaweza kujua mbegu ambayo ni ghushi. Ametutajia pale wakulima kuelimishana wenyewe. Je, rutuba ya ardhi yangu nikitoka kule Meru na yeye ambaye ametoka Kinangop
Kinangop.
Naam.
ni tofauti na mbolea tunayoitumia inaleta utofauti wowote ukizingatia ule mchanga kutoka sehemu tofauti za nchi?
Na kuna mchanga tofauti na rutuba ya mchanga inalingana na eneo ama sehemu ambapo mkulima ametoka. So unapata saa zingine ni vigumu sana kutofautisha ni sehemu gani, ni rutuba gani ipi nzuri kwa mmea upi ama ni sehemu gani. Sasa inamaanisha ni lazima mkulima, jambo la kwanza ni lazima mkulima apime udongo wake. Akishapima udongo wake ndio atajua ni madini gani ambayo yako pale kwenye udongo na ni madini gani ambayo anastahili kuongeza, na pia ni mmea mgani ambayo anaupanda ama anaukuza ili uendane na yale madini ambayo yanapatikana pale kwenye mchanga yake. Naam.
Tupokee simu kutoka kwa watazamaji wetu. Tuko naye Mark akiwa Nakuru. Mark, wewe ni mkulima, ushanunua mbolea tayari au bado?
Nunua.
Mark, unanipata?
Halo? Nakupata.
Naam, hisia zako ni gani kuhusu uwepo wa mbolea ghushi humo nchini?
Mbolea ghushi siko, lakini upande wa Nakuru hatujapata, hatujaanza kupanda. Siku ile tutapanda kuanzia tarehe 10 kwenda mbele, hapo ndio tutafungua hizo magunia za mbolea.
Naam. Na wewe ni mkulima?
Hata mimi ni mkulima.
Kama mkulima unahisi vipi kwamba ukielezwa kwamba kuna mbegu na mbolea ghushi humo nchini, inakufanya unahisi vipi?
Tukiona mbegu tunajua hii ni ghushi, na tunajua saa ile imeanza kumea.
Naam.
Ikimea unaona mahindi peke yake inaanza, kuna kama mbegu ghushi haiwezi kugerminate, haiwezi kutoka chini hata ikitoka.
Lakini hata kabla tufikie hapo, tuzuie vipi usambazaji wa mbegu ghushi humo nchini na mbolea ghushi, kwa sababu inaathiri sana kilimo namna ambavyo tumeelezwa na wakulima?
Yeah. Tukifungua mbolea tunamwaga, tunatumia kwa mkono manual, tunaweka chini na mbegu tunatumia mkono ile tunapanda. So tukiangalia tunaona kuna ile kwa Kiingereza tunaita foreign matters.
Naam.
Kama mbolea tunaona kuna kama hiyo vitu wamesema wanaona kinyesi ya ng'ombe ama ya punda, si wanaona ni kitu kingine tofauti kuliko mtoto, sio kama mbolea.
Haya.
Na wakulima wamezoea mbolea inakaa, tunajua DAP, tunajua urea, tunajua top dressing ni aina gani.
Haya, asante sana Mark ukiwa Nakuru.
Yes.
Asante kwa kutazama na kwa mchango wake. Tuko wako. Tunaye Moses kutoka Naivasha. Moses, asante sana kwa kutazama makala yetu. Hisia zako ni gani na unadhani suluhu ya kudumu itakuwa ipi? Moses, unanipata? Naam, tutarudi kwake Moses. Tunaye Peter akiwa Kericho. Peter, hujambo?
Mzuri sana.
Asante sana kwa kutazama makala yetu. Hisia zako ni gani? Unadhani suluhu ya kudumu itakuwa gani katika kukabili mbolea ghushi au bidhaa ghushi katika masoko yetu?
Kitu nimeona hawa watu wote wanasema uongo.
Naam.
Mbolea ghushi ni kama ni mchanga, haina mafuta.
Naam.
Mbolea ile safi ikishika kwa mkono wakati tunapanda, unakuta ni kama ina mafuta fulani yenye iko na gamu.
Naam. Mm.
Ya pili, tunachomeka ile mbolea, unaweka nje mahali mapema ya maji ama baridi, unakuta ina mesi kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Na gunia yenye inakuja kwa sasa haina ile karatasi ya ndani ya nylon.
Mm. Mm.
Akienda hiyo mbolea ikishika baridi haimezi.
Mm. Wewe binafsi ni mkulima Peter?
Mimi ni mkulima wa miaka mingi sana.
Umenunua mbolea tayari na umenunua?
Nimenunua na nimepanda naye sababu nilipea watu wa kazi
Mm.
kufikia kwenda kwa chaka, kwa shamba ni mchanga wanaweka kwa mchanga ingine.
Naam.
Sasa mimi nilipanda na nikakuta ni vumbi, nikakuta ingine ni kama matope na ingine ni kama mix ya DAP.
Yeah. Naam. Mm.
Na ushahidi ni kwamba hata hii shirika la kuuza hiyo mbegu wakuja hapa Montana ndio nilinunua na ingine Kipkelion.
Mm. Kwa hivyo wewe binafsi, kwa sababu umesema umeiona mbolea ghushi, inakufanya unahisi vipi kama mkulima?
Sasa mimi vile nilipanda ninaogopa niende kwa hii kampuni inaitwa One Acre.
Naam. Naam, tusitaje makampuni, lakini wewe binafsi unahisi vipi kama mkulima unapojipata katika hali kama hiyo? Umenunua mbolea, unafika nyumbani unapata ni ghushi, inakufanya unahisi vipi? Nani anastahili kuwajibika?
Sasa kwanza hiyo waziri vile anasema ati ni siasa, na hata mimi sijui kusoma, ati hata sina grade, hata sina certificate hata ya nursery.
Mm. Naam.
Mimi nimekuwa mkulima, na vile mimi ni mkulima siwezi kusema ile kitu.
Naam.
Mimi nimepata miaka mingi tangu utoto.
Mhm.
Vile nilikosa masomo mimi nikawa mkulima nikiwa kijana, na sasa niko na zaidi ya miaka 60.
Naam. Asante sana. Asante Peter, na pole sana. Tunatumai kwamba swala hili litashughulikiwa. Turudi kwa Moses akiwa Naivasha. Asante sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Unadhani suluhu ya kudumu kuzuia uwepo wa bidhaa ghushi, hasa bidhaa za kilimo katika masoko yetu, tunaweza kuzuia vipi?
Bila shaka KTN nashukuru kwa kuweza kunialika.
Naam, endelea Moses, nakusikiza.
Jambo la kwanza ningependa kuambia Wakenya wote kwa jumla kwamba tulianza kupata bidhaa ghushi hapa nchini Kenya wakati shirika la Price Control liliondolewa na kila kitu ikawa ni kana kwamba mtu anaweza fanya chochote vile anachotaka kwa kuuza chochote alichonacho.
Naam. Mm. Naam. Mm. Mm. Mhm.
Lakini iwapo serikali itakuwa bunifu na iweze kurudisha lile shirika ambalo lilikuwa la Kenya Price Control, tutaweza kupata suluhisho ya bidhaa zote ambazo zinaingia nchini kwa kuweza kuwa hatutapata kitu ghushi.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Jambo la pili ni kufuatia kwamba kilio cha wakulima saa hii, maisha yamekuwa si kama yalivyokuwa hapo jana ama kale kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Mkenya yote anapambua mbolea ndio hii, mbolea ndio hii, mtu anakimbilia mbolea.
Mm. Naam.
Lakini ni jukumu la serikali kurudisha ile mashirika ambayo yalikuwa yanatengeneza mbolea na vyote ambavyo vinahusiana kwa msururu huo, kwa mfano Kenya Seed na yale mashirika ambayo yalikuwa yanatengeneza mbolea na mbegu yapewe idhini ya kwamba mbolea yoyote kutoka nje lazima ipate idhini, ambapo it's a license from those farms.
Naam. Mm. Naam. Naam. Mm. Naam. Naam.
Hiyo mashirika ndio tuweze kupata kitu ambacho kinaweza kuwa bora sana katika ukulima wa Kenya.
Asante sana Moses, kwa sababu ya muda hatuwezi kuendelea, lakini tunasema asante sana kwa hisia nzuri hizo ambazo umezitoa kwa sekunde chache sana. Moses kutoka Naivasha ametoa kauli akasema tukirejesha ile kampuni ya Kenya Price Control hali itaweza kudhibitiwa, na vile vile kuwa na makampuni mashirika ambayo yanatoa idhini kama Kenya Seed na kadhalika katika kudhibiti hali. Unadhani itasaidia?
Na itasaidia kwa ukubwa zaidi, sababu unapata wale ambao wana produce the fake items ni sababu ya price.
Mm. Mm.
Ni vigumu sana upate kitu ambacho kina bei ndogo Kinakuwa produced ama in fake, unaona, so itasaidia sana.
Asante sana.
Naam.
Hisia zako za kufunga, unadhani hiyo ndio suluhu katika kutatua swala yenyewe yalitolewa kwa sababu gani?
Mashirika yametolewa hapa Kenya sababu tu ya hiyo mambo, unasikia siasa nini, kumeletwa watu wengine wanataka kuchukua hiyo biashara hiyo binafsi namna hiyo, lakini ningependa kusema namna hii. Hapa serikali isaidie mkulima kama venye rais alikuwa amesema atasimama na wakulima, na kama kuna watu wanataka kuharibu kazi yake mbaya katika kitengo fulani awaondoe mapema, sababu wakulima wakishukishwa moral itakuwa mbaya.
Naam, asante sana. Tumekuwa naye Churchill Kavole ambaye ni mkuu wa mauzo katika kampuni ya SBL Innovate Manufacturers. Asante sana kwa kututengia muda wako, na John Chege kutoka Kinangop. Tunakutakia kila laheri. Nikija huko Kinangop nitachukua minji, viazi, sio?
Ya, hizo zitapata karibu.
Asante sana. Beki, upande wako kauli za kufunga.
Hapa kwenye mtandao wa Twitter anasema Joseph Macharia, tuonyeshwe risiti halali ambayo mkulima amenunua nayo kutoka kwa NCPB ama SMS inayoonyesha hivyo ikiambatana na mbolea hiyo gushi. La sivyo tuache kupotosha watu, mbolea gushi haitoki kwa serikali. Maoni yake Joseph Macharia. Narudisha kwako Zubeida.
Naam, asante sana Beki, kwa sababu ya muda hatuwezi kuendelea. Namwona Ashley Mazuri upande wa pili wa studio. Asante sana kwa kutuazima muda wako. Mungu akijalia tutakutana tena hapo kesho na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.